Kuna dhana imeanza kujengeka sasa hivi kwenye taarifa za watu wanaofariki mahospitalini. Tumeona kuna kesi nyingi tunaambiwa fulani amefariki kwa sababu ya matatizo ya kushindwa kupumua. Vifo vya kushindwa kupumua, huo ni ugonjwa gani kwenye hii nchi? Ni ugonjwa mpya ambao baada ya kuingia korona na wenyewe ndio umefika? Ni ugonjwa uliokuwepo tokea awali? Lakini kuna vitu vinachanganya, fulani amefariki kwa ugonjwa, kwa kushindwa, kwa matatizo ya kushindwa kupumua. Ugonjwa gani huo aliougua yule mtu? Na inaleta utata zaidi watu wanaokufa na kuzungumzwa hivyo, mara nyingi wanazikwa na serikali kwa maelekezo kwamba watu watakaohusika kwenye mazishi ni watu wasiozidi 10. Kwa nini? Kwa nini watu wale wanazikwa na serikali? Kwamba serikali sasa hivi imeamua ndio msimamo wake wa kuwazika wafu, kwamba kila anayefariki sasa anazikwa na serikali, ama ni nini? Na kwa nini wanasema watu wasiozidi 10? Huyo mgonjwa aliyefariki mpaka serikali inaweka wigo huo kwamba watu wasiozidi 10, amekufa kwa ugonjwa gani? Hili jambo linawaumiza sana wafiwa, kwa sababu wanakosa fursa ya kwenda kumzika mpendwa wao, lakini hazitolewi sababu maalum. Umma haujui kwamba kwa nini watu wanakosa fursa za kuwazika wapendwa wao kwa idadi ndogo inayotolewa na serikali. Serikali iseme kama hawa watu wanakufa na ugonjwa fulani, iwe wazi, iwaeleze. Kifo hakipaswi kufichwa. Kwa tunaiomba serikali, kama mtu amefariki kwa ugonjwa, waseme kwamba huu ni ugonjwa fulani, ili watu walioambatana na yule mtu waweze kufahamu kwamba sasa wao status ya afya yao ipoje. Naibu waziri wa afya aliwahi kuzungumza kwamba barakoa sahihi ni za surgical mask na N95. Lakini sasa hivi tumeona kuna wimbi la barakoa za aina tofauti tofauti. Zipo zinazotengenezwa kwa vitambaa, nyingine zinatengenezwa kwa kutumia material ya mifuko. Hii mifuko ya yani sasa hivi tulivyopiga marufuku mifuko ya plastiki, ile mifuko mbadala ya plastiki nadhani inafahamika. Sasa hivi ile inashonwa kutengeneza barakoa na watu wanazivaa. Sasa hatufahamu barakoa zipi ndio sahihi hasa za watu kuvaa ili kujikinga na virusi vya korona. Serikali itoke itueleze barakoa hizi na hizi ndio sahihi, ili wananchi wajikite kwenye barakoa hizo. Lakini sasa hivi kila mtu anajishonea tu, mtu ana kanga yake. Zipo barakoa mpaka za kanga zinashonwa, watu wanavaa. Za mifuko watu wanashona, watu wanavaa. Mtu anaweza kajiona yupo salama kwa kuvaa barakoa ya aina fulani, akajiona yupo comfortable, kumbe barakoa ile aliyovaa haimsaidii. Kwa hiyo kuna kila sababu serikali ikatoka ikatoa maelekezo kwamba barakoa zipi ni sahihi ili watu waweze kuzitumia barakoa hizo na kuachana na nyingine. Lakini kwenye upande huo wa barakoa, serikali hasa wenzetu wa jeshi la polisi, mbunge wetu mmoja wa Morogoro kule, Mheshimiwa Devota Minja, juzi alikamatwa na polisi. Yule mama alitengeneza barakoa akawa anawagawia watu mtaani. Amekamatwa. Kosa lake kugawa barakoa. Sasa hebu mtu ameingia gharama, anatengeneza barakoa za kuwasaidia watu. Amekamatwa kwa sababu ya itikadi za chama chake. Amekamatwa kwa sababu yeye ni mbunge anayetokana na Chadema.
Nadhani hatupaswi kuingiza siasa kwenye hivi vitu vya msingi. Tusiangalie huyu mtu anatoka chama gani, ana rangi gani, ana dini gani, lakini kama anafanya kitu cha kuwasaidia wananchi, hasa kuepuka janga kama hili, huyo mtu serikali inapaswa kumsapoti na sio taasisi fulani fulani ndani ya serikali zimshurutishe kwa msaada anaoutoa. Kwa hiyo tungependa serikali itoe tamko kwamba watu wanaotoa misaada waachwe watoe msaada wa kuwasaidia watu ambao wanaambukizwa na virusi hivi. Wawaache watu wanaotoa msaada wa watu kujikinga na ugonjwa huu wafanye shughuli zao, lakini haipendezi kuwashurutisha.